Mulembe. Oh, unajua hiyo pia? Jipigie makofi basi. Asante sana Father kutupa nafasi tuje tuomboleze na familia ya Wambua, na tunataka tuseme pole sana kwa Mheshimiwa Kana na familia yako. Mheshimiwa Kalonzo alitueleza ya kwamba kuna matanga hapa siku ya leo na there's a very special young man ambaye ni rafiki wake sana and is like his own son, huyu Kana, na tukasema tutakuja tusimame naye tuomboleze pamoja na hii familia. And Kana, we know that you have lost your father, but today we want to tell you ya kwamba the way Kalonzo Musyoka spoke about this family and about you, I can tell you that though your father, Michael Wambua, is gone, you have another father in Stephen Kalonzo Musyoka. Na hii nimeona juzi tena rafiki yangu Matiki alipokuwa na matanga, he showed the same love of a father, na sisi tuko hapa kama marafiki wake kusema pole kwa hii familia. Michael, vile nimeona yeye ni mtu wa CMA kama mimi, nami pia ni Mkristo Mkatoliki kutoka jimbo la Kitale. Mimi pia ni CMA, nimekuja hapa kumzika mwanaume Mkatoliki mwenzangu. Na nishukuru watu wa hapa Kibwezi sababu nimeona ninyi pia ni Wakatoliki wazuri sana. Sababu Father alipeana mwelekeo akasema, wakisimama mnafanya nini? Mnasimama. Wakiketi mnafanya nini? Lakini wakienda kupokea sakramenti msifuate. Sasa nimekuwa hapo nikaambiwa Mheshimiwa Kalonzo anaitwa na watu wa Wiper. Nikaambia Bwana JB Muturi alikuwa anasimama, nikasema hapa ndio Father alisema usisimame. Ni wakati wa Wiper sasa. Sasa mimi na JB tukabaki pale, lakini Mheshimiwa Kalonzo akatuita akasema mnaweza simama sasa mnifuate. Nasi pia tukatoa heshima zetu, na hilo ndio jambo limetuleta hapa siku ya leo. Na nikiwa mwanaume Mkatoliki, Michael angekuwa hapa, tulikuwa tunafunzwa ya kwamba lazima tuwe na hiyo heshima kwa familia, kwa kanisa na pia kwa nchi. A good family, good church and good nation, society. Kwa hivyo vile Mheshimiwa Kalonzo amesema, na maadili yetu ya Kikristo haswa ya maadili ya Kikatoliki, mimi Wamalwa sitaingia kwa mambo ya matusi, sababu maadili yangu hayaniruhusu nifanye, na sijawahi fanya siasa ya matusi. Kwa hivyo wale ambao mlikuwa mnafikiria nitakuwa hapa siku ya leo nijibu Mheshimiwa Rais Ruto kwa yale matusi ameelekeza kwangu akiwa kwetu nyumbani kwetu Western, akielekeza matusi kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, akielekeza matusi kwa Mheshimiwa Riggy G na Mheshimiwa Matiang'i. Sisi tumesema hatutakunywa kwa kikombe hicho cha matusi na chuki. And I want to urge my colleagues in the alternative government that we do not drink from that cup. It's a poison chalice. Yaani huyu mwenzetu ameona haya mambo yanaendelea kuwa magumu sana. Sio kwamba alikasirishwa eti Riggy G alisema ati yeye anakonda, hapana. Ni namba zake za kura zinakonda, hapo ndio kuna shida. Hii Ukambani, vile ninyi mmesimama na Stephen Kalonzo Musyoka, na lazima nishukuru governors wenu, rafiki yangu Junior hapa Mutula, Mama Wavinya Ndeti, tukiwa na governor wa Kitui, Senator Wambua, Senator Maanzo, Senator wetu wa Machakos na wabunge wa Wiper, mumesimama imara na tunasema mfunge hii Ukambani sawa sawa. Na tuko hapa pia kusema ya kwamba huyu Kalonzo ni kama ninyi mmekuwa kwa ward.
Miaka 15 umekuwa kwa ward, mumekuwa na baba Raila Odinga na huyu Kalonzo, lakini leo tunataka tuambie sasa, masaa ilikuwa miaka 15, sasa imebaki miezi 15 peke yake. Kama ni mama, hiyo ni kama dakika 15, mkaze, mpeane the final push, mtoto azaliwe. Hilo ndio jambo tuko hapa kuwaomba. Sisi kule Western tumeshikilia kabisa. Huyu upande wa Kisii Matiang'i wameshikilia kabisa, Mlima Riggy G wameshikilia, huyu JB Muturi wameshikilia. Sasa hii mambo mnaona jamaa anakasirika sana, ni sababu akilala usiku usingizi haushiki yeye mpaka ameze Brufen, sababu akienda kulala anasikia mambo ni one, akijaribu kulala anaona mambo ni one. Hiyo ndio kitu inamsumbua bwana. Na sisi tumesema we will not engage in insults, sababu this country is facing serious challenges. And I want to say what Barack Obama once said, that what is worrying is not the magnitude of our challenges as a nation. It is the smallness of our politics. Hiyo ndio tumeanza kuona siasa duni kabisa. Ukiangalia mambo ya afya, the courts have said what we have been saying as the people's loyal opposition, that SHA is not working. Today the courts are saying SHA is unconstitutional. It is unsustainable. It is untenable. Hii SHA haifanyi, iko na shida. Mahakama imewapa siku 90 waweze kufanya marekebisho. Na haya ndio mambo sisi tumekuona. This is what should be engaging the president's mind. Sio nani analala na nani ama nani hiyo, he must be looking at the most serious issues. Hiyo ndio nataka tumwambie, na sio tu sekta ya afya that is collapsing in this country. Ukienda sekta ya elimu, tumeona PS bungeni juzi, the higher education iko na shida, universities zetu are collapsing. There is a crisis in the education sector. That is what the president should be applying his mind to, sio matusi. Na sisi tuko tunasema we will stay focused on the issues, sababu ukiangalia mambo ya hospitali ya Kenyatta National Hospital, it's in a crisis. Moi Referral Eldoret, Mama Lucy hospitali hata kule Kitale ya Referral iko na shida, na yeye sasa anataka kufuata Nairobi Hospital. Jana board ya Nairobi Hospital wamesema, bwana Mr. President, you are misled. Sasa imeonekana wazi ya kwamba intention ilikuwa ni kuhijack a private hospital. Sisi leo tunasema we stand with the board of Nairobi Hospital telling Bwana Ruto, keep off Nairobi Hospital. Sasa nataka niseme ni kwamba we are entering the election year. Sisi kama the loyal opposition tumekuwa kwa IEBC, tumewatahadharisha ya kwamba unless we have a clear roadmap up to the 10th of August 2027, hii nchi inaenda kuwa na shida. We are running out of time. There are issues that need to be fixed that have not been fixed. Tuliwaambia our irreducible minimum ilikuwa ya kwamba yule Marjan aliyeiba kura ya baba, yule Marjan atolewe. Tukasema Smartmatics ambayo inatumika kuiba kura, hata sasa America, there is new evidence how Smartmatics is being manipulated. So we are repeating today, vile IEBC hawajatusikiza mambo ya Smartmatics, Marjan ameenda, Smartmatics bado iko. They want to retain a discredited technology ya Venezuela waibe hii kura. Sisi hatutakubali. Tuko na wakili wetu hapa Bwana Ndegwa Njiru. Siku ya jana tumeenda kotini. Since IEBC is not listening to us, tumesema tunaenda kotini to get that technology ya Venezuela itolewe, tuwe na new technology. Mtatuunga mkono? So tukirudi, we want to tell the Chief Justice, since IEBC has been intimidated, tulipoonana nao wakakuwa summoned na head of public service Bwana Felix. Ruto is intimidating IEBC not to engage the opposition. Sisi tunasema, Chief Justice, we are coming. We have our sensitive cases before you, please prioritize them. Sitaki niseme mengi, pole sana. Mungu awabariki, na nikirudi nyumbani nipeleke salamu zenu.
Niseme Makueni ni one term? Umeamua, hujaamua? Asante, Mungu awabariki.
Kabla nimuite ndugu yetu Biden Justin, I want to remind.